Inuka hizi. Umeziona?
Watu wa Mungu, mimi zimenishika ushamba hizi nywele hizi. Siku zote tunazionaga tu amezibana. Amezibana. Hapa zimeoshwa, hazina dawa. Hazina dawa hizi nywele. Alafu mama ni Mnyakyusa fulu. Ni mtoto wa mzee Mwampeta yuko kule Majombo.
Rugombo.
Lugombo na mama yake na wote Wanyakyusa fulu kabisa, lakini naangalia hizi nywele watu wanazitafutaga kwa kweli, wanazitafuta
Alisema pastor mama yako angekuwa ni mzururaji.
kwa kweli, tungemkamata. Lakini umezaliwa kwenye familia ya kitakatifu sana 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 sana. Jamani, mimi nywele hizi zinanivutiaga kila leo hizi, yaani zina ndo mawigi haya ambayo watu wanasemaga original.
Hapa ndo nimetoka kuziosha, sijafuta hata maji.
Mawigi ya Kiindia, ndo mawigi ya Kiindia original.
Hmm? Wanayotaka ya original.
Kwa kweli hata kama mtu hautaki wokovu,
Sasa
nywele tu hizi zinatushawishi sana sana.
hapo nilikuwa naamua nazipaka mafuta sichani. Napaka tu mafuta ninatoka nayo. Mode sinatosha mode.
Mama cheki cheki cheki. Hii cheki kwanza.
Mode zinatosha.
Haleluya, haleluya. Nywele zangu hapo sawa. Jamani, nimemfumania mama, ametoka kuziosha nywele zake. Kwa hiyo zimenishika ushamba, nimeamua kuzishuti. Zina neema nyingi sana.
Alafu wala haina haja ya kukausha na mimi. Mimi nikifanya hivi. Yaani hapo hapo zinakauka. Haina haja kukausha blow.
Kama sisi wengine, umewahi pitisha bro kwenye nywele zako?
Ah, nilipitisha mara moja nikasema nisije nikaharibu utukufu wa Mungu.
Umewahi pitisha mara moja, yaani tangu uanze kunani?
Sasa unaona hapa? Hapa ndio zinakauka sasa hivi.
Jamani, jamani. Mwaka gani ulipitisha mama bro kichwani?
Muda mrefu.
Muda mrefu sana. Nahisi ulinyoa hata kunyoa sio hizi.
Muda mrefu. Nilipitisha mara moja. Wakati huo nimewanunulia kina wokovu.
Sitaki hata kuuliza kwamba umewahi weka dawa, maana tunamjua wote baba kwamba ni mkoloni kabisa. Lakini tunaona
Unaweka kwenye mlango wa nani?
nywele zina ubora kabisa. Neema ya Mungu ya kutosha. Jamani.
Mimi nywele zangu inakuwa changamoto kuchana nikiosha. Wengine si nikiosha ndio inakuwa rahisi. Mimi nikiosha kwa changamoto.
Zinakuwa hazichaniki, ndio maana zinawekaga matuta hapo.
Lakini nikishakauka ndio rahisi kuchana. Si tayari mundi.
Mama mimi sasa kwani nakosa gani? Mimi sina kuangalia unazichana.
Sijapaka mafuta.
Mimi sina shida.
Nitapaka kesho.
Sasa nywele zenyewe hata usipopaka mafuta zina dhambi gani hizi wewe? Cheki cheki.
Matuta. Unajua kwa nini zinaweka?
Zina?
Unajua kwa nini zinaweka matuta? Ni kwa sababu nywele zangu nikinyoa zimelalia mbele, zile za kulala hivi. Kwa hiyo nikichana hivi nakuwa nimeziinua.
Oh.
Kwa hiyo nikifanya hivi nazo pia zinaweka matuta. Kwa hiyo nikifanya hivi.
Ndio wazungu wanavyotutaabisha navyo. Mama, kupaka piko ni dhambi.
Hapana, hapana, sio dhambi. Ni kuzirudisha tu nywele kwenye asili ya weusi.
Unazirudisha nywele kwenye asili yake. Ina maana sisi tulizaliwa na manywele meusi kweli bwana, hamnaga mtoto anayezaliwa na nywele nyekundu.
Hapana. Ni madhambi tu yanatufanya tu.
Anafanya manywele yanakuwa mabaya.
Ni madhambi tu. Lakini tukitakasika.
Basi bwana, mimi nimalize.
Kwenye mameni switch yake.
Jamani, jamani, jamani.
Ah, kule hakukuwa na shida, kule hakuna hata umeme.
Unaangalia laana.
Umeikuta?
Ndio mama.
Marahaba.
Nini?
Sabuni elfu ngapi baba?
Mimi nipo tu na manywele.
Eh? Hivyo.
Asante.
Asante. Nashukuru. Sabuni
Oh, umeziona lakini. Hey, hey, hey. Mama geuka hapa mbele.
sijaziona. Uniona wakati nimetoka kuziosha. Si utakuwepo baadaye? Nitakuita. Karibu.